Okay, bwana, on to the next one. Tuko na Happy Beka Flavour, Happy Richa sasa. Da, unajua tukimuita Happy Beka Flavour inakuwa kama haijaidhinishwa hivi kwa sababu wao wameachana wako wawili.
Mhm.
Kwa hiyo tukiendelea kumuita Happy Beka Flavour.
Mm.
By the way, anaitwa Happy Richa One kama ambavyo anasomeka kwenye Instagram.
Mhm.
Na huyu bwana ni mama mtoto wa Beka Flavour, msanii wa muziki wa Bongo Flava.
Mm.
Na recently bwana Beka Flavour aliweka wazi hisia zake, alizungumza ya moyoni, umenielewa eh? Akasema bwana yeye anatamani sana kurudiana na mama mtoto wake kwa sababu anampenda, anamkubali na anaona kwamba ni one of the best woman ever seen before, umenielewa eh? Au ambaye hajawahi kuexist kwenye hii dunia, kwenye ulimwengu na vitu kama hivyo. So baada ya Happy kusikia hayo maneno, akaulizwa, bwana mwenzako unaona huku bwana ana wish kurudiana na wewe na muendelee kulea mtoto na vitu vingine kama hivyo, wewe unaichukuliaje?
Mm.
Yeye Happy akasema kwamba bwana huyu bwana anapokwama ni kwenye kuleta tu mahari. Mimi yani niko tayari, lakini huyu bwana anapokwama ni kwenye kuleta mahari ili tuweze kuoana na vitu vingine kama hivyo. Na yeye Happy sasa hivi hataki tena Happy pamoja na familia yake haitaki tena aishi na Beka Flavour kishikaji shikaji, umeelewa?
Mm. Mm. Vizuri sana, vizuri sana.
Anataka ndoa, so na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
So bwana Happy yuko hapa, tuko naye leo kwenye Refresh na anatuelezea mipango ikoje, lakini pia yeye pamoja na Beka Flavour wameweka utaratibu gani sasa wa kulea mtoto wao kama watu ambao hawako tena kwenye mahusiano.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Yeah.
Hizo huu utaratibu tulikuwa nao hata kama tulivyokuwa, hata tukigombanaje huwaga lazima, yani utaratibu wa kuwa mtoto hatujawahi kuingiza kwenye maugomvi yetu.
Kwa maana protocol, tunaona vijana wengi wanaishi pamoja lakini bado kwa ajili ya maendeleo, lakini bado issue za mahari na ndoa na vitu vingine vinakuwa havijakamilika. Tumeona wewe, kwa nini umekuwa na misimamo hiyo? Hiyo inasababishwa na indirect au wazazi recommending zao?
Sitaki kusema kwa nini nataka na msimamo, ila hata mimi nimeishi naye, tumeishi miaka 3 bila ndoa. Kwa hiyo bado ni muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa naona tu kama kwani kuna tofauti gani kuishi bila ndoa na kuishi mkiwa mna ndoa? Tofauti ni ndogo sana, kwamba tu kwamba tumehalalisha alafu tumekuwa sijui nisemeje, hata kwa Mwenyezi Mungu inatambulika kuliko tunavyoendelea kuzini kufanyaje. Kwa hiyo sio kwamba ni misimamo, mimi nataka tu tuliweke ili sijui nisemeje, hata tukifa leo tusiwe na dhambi. Japo madhambi yashakuwa mengi, lakini tupunguze hizi dhambi zisizidi kuwa nyingi. Japo kuzini nini, si inachosha. Mimi sijui kama nyinyi hamchoki, lakini mimi nimechoka. Kwa hiyo nataka tulihalalishe. Alafu ilikuwa makubaliano yetu tangu mwanzo kwamba tunaoana, ndo tunaanza kuishi pamoja, tukapeleka posa. Baada ya posa ndo akawa haeleweki.
Na akawa anaishi na wewe, wewe kama ukata kamba.
Yeye ndo alizingua nini na nini, lakini kwenye kurudi mimi ndo nilikuwa nasumbua.
Na bado unasumbua mpaka sasa hivi kwa namna ambavyo.
Kidogo inabidi. Kiukweli mimi nawashauri kama mmoja ambaye nilishatoka huko nilishakosea. Kama mtu hajaanza kuishi na mume wake au mwanaume wake asianze, asubiri tu aolewe. Ni bora kila mtu akae kivyake. Mwanaume ukishaanza kuishi naye anaanza kuona kawaida, yani kwamba huyu si yupo tu, taoana tu, yani anachukulia kawaida. Kwa kama mtu hajaanza kuishi na mwanaume, jamani asianze, haina haja. Kila mtu akidate kivyake, mbona fresh. Hata kwao yeye mwenyewe anaambiwa hao, wewe sio kwetu tu.
Wewe kabila gani?
Mimi Mwiraq.
Muiraki.
Mbulu.
Mburu.
Bwana, kama umesikia hapo, mzigo ambao unatakiwa kutoka hapo kwa ajili ya mahari ni shilingi milioni 20.
Eh. Safi.
Sasa usikae tu kuanza kumlaumu Beka wakati unaangalia pia hapo milioni 20 Beka anaitwa wapi sasa hivi?
Safi. Eh. Mi simlaumu kabla sikiza nikwambie, sio shida zake siku zote. Kwanza alikopo wapi? Kwa sababu mpaka imefika dau la milioni 20, mpaka familia ikafikia hatua.
Asio kufika dau la milioni 20, familia inataka 12 million.
Nisikize nikwambie, mimi naangalia sehemu ya naniliu nani yule nani Happy. Happy kwanza kukumbuka kwanza muda mrefu alikuwa anampenda yule mwanaume wake, naamini walikuwa wanapendana kwa muda mrefu. The fact kwamba mpaka ameweka kizingiti cha milioni 20, anajua kabisa kwamba mwanaume wake hawezi kufikia, na kama kweli alikuwa bado anaendelea kumpenda. Of course kuna watu wanasema kama bwana masafu tu nioe na maisha mengine yakaenda.
Sasa ndio vitu kama hivyo tunatamani kuoa, lakini sometimes mahari mnazotupa ni kubwa sana familia.
Alikuwa wapi siku zote asioe? Ha, sasa tokea mwanzoni alikuwa wapi asioe?
Jamani, mnatuumiza vijana, tuna haso.
Happy, do your thing honey, Happy, do your thing.
Haya. Kabula, okay.
Hapana, sio kwamba hapa katikati sijaletewa proposals hizo na nini na nini. Ningetaka mwaka jana ningekuwa nimeshavalishwa pete na ningekuwa nimeolewa. Lakini naolewa na nani na kwa misingi ipi na kwa nini? Yeah.
Kwa hiyo mimi sio kwamba sipati watu wa kunioa. Wako na wanalia balaa. Shida ni kwamba mimi nataka kulea mtoto wangu kwa sababu tayari nina mtoto naye. Tulee mtoto pamoja. Sasa huko nikianza inakuwa kama nampeleka mtoto sehemu ambayo sio, sidhani kama ni sahihi sana. Ikishindikana kabisa sawa, ila kwa sasa hivi mimi sioni kama tumeshindwa kabisa ya kulea mtoto.
Unampa miaka mingapi au mwaka
Mwaka huu tu. Mwenyewe kasema mwaka huu, si mmemsikia mwenyewe.
Beka? Beka unampa mwaka huu asipokamilisha ile swala la ndoa, mahari na vitu vingine?
Sitaki kusema sana nini, lakini mimi namuombea. Sitaki sana tuweke mambo ya kushindwa. Namuombea mwaka huu kama alivyosema ameweka mwenyewe nia, Mungu amsaidie afanikishe, tuhalalishe hili jambo, tuishi kama watu wenye akili timamu, kama wazazi na nini hivyo.
By the way, sawa. Kwa hiyo hii ofisi na vitu vyote unavyovimiliki chanzo chake ni nini? Pengine ulipata mtaji somewhere, familia ilikuwezesha, au yeye baba watoto mwenyewe ilikuwa sehemu ya endozi ya hii ofisi?
Hapana, mimi nina wazazi wangu wa kizungu ambao walinisapoti mwanzoni wakati naanza biashara. Alafu pia ukiachana na hivyo, baba mtoto wangu ananisapotigi kwenye social media hizi, kunitangazia biashara na nini na nini, lakini kwenye mitaji hapana jamani. Hajawahi kunisapoti, nitakuwa muongo. Ukiachana na wazazi wangu wa kizungu, mimi mwenyewe tu pambanaji wangu na pazia. Mwanzo niliingia pazia kile ile tamthilia. Nao pia uzuri wangu mimi sio spenda sana, kama unavyoona sio slay queen sana, sio mawigi sio. Mimi najua kutunza hela. Kwa hiyo za pazia nikajumlisha na nafanyaga uambasada, nalipwa tu vizuri. Ukijumlisha jumlisha hivyo vyote, alhamdulillah mambo yanaenda.
Sasa bwana, hii hapa kwanza kongole kwa ndugu yetu Happy Richa, kwa sababu nilikuwa namuona the way ambavyo alikuwa anajitafuta nini back in the days, alikuwa anafanya ile delivery services, ile service ya kumfuata.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano yeye anafanya makeup by the way, ila ile kile kitendo cha kutoka na kufuata inaitwaje ile kitaalamu?
Si delivery anafanya delivery inakuwa ni mzigo, ni kwamba wewe anakufuata na kufanyia makeup, home service, eh?
Yaani home service. Okay. Alikuwa anafanya hiyo home service nini na vitu. Lakini sasa biashara imekuwa sasa hivi amefungua saluni yake kubwa na maisha yanaendelea. Lakini sasa zinasemekana za ndani kwamba sababu pia mojawapo ya wawili kuachana kwa sababu bibi alianza kuwa na kuota mbawa, kiburi baada ya kufungua saluni nini, anapata vishilingi viwili vitatu, kwa ni kama vile akawa anamdharau Beka Flavour, na ukizingatia kwamba Beka Flavour kwenye saluni hajachangia hata 10, hajachangia hata 100.
Unanchocha, unanchocha. Shida yenu na nyinyi wanaume, shida yenu na nyinyi wanaume mnataka sometimes mtu awe, sio kwamba mtu hayuko humble, inawezekana mtu akawa anapendwa na kila kitu, lakini the fact kwamba mtu labda ameanza kujipatia hela zake zenyewe, hata kama kuna vitu vidogo vikibadilika, unahisi kama ameota mabawa.
Sasa kwa nini vibadilike? Kwa nini vibadilike? Yaani hivyo vitu vidogo vinavyobadilika, kwa nini vibadilike baada ya kupata hela?
Hem, tuendelee show.
Happy Richa.
Yeah. Nimeanzia nyumbani kwake kabisa.
Ukitokea kwake unakujia hapa.
Nikitokea kwake nilienda makaburini, makaburini sikukaa sana. Nikahamia Mori, Mori ndo nikahamia hapa. Hapa sasa ndo niko mwaka wa 3.
Lakini anaziona hizi movement za kutoka wewe na
Anajua kila hatua ya maisha yangu anajua.
hakuwahi kuweka hata shilingi 100.
Yeye mwenyewe anajitafuta jamani, kama mnavyomuona.
Usiseme mimi anajitafuta wewe.
Tena yeye mwenyewe anajitafuta. Sitaki, si ulisema umeona hata mahali ameomba mchango. Yeye sio uongo.
Mahali ameomba kuchangiwa.
Si ndio aliposti amku eti wewe uliona? Alichangia. Alikuwa anaomba hana hela sasa.
Amekuwa kama Faisali.
Kwamba hapendi, eh?
Faisali Toto, amekuwa kama Faisali Toto.
Ikibidi kuomba mchango aombe tu. Hana hela sasa, kwa nini ajisifie? Anazo tu za kujikimu, yani za kawaida, za kula, za nini basi. Za kusema nisaidie mchango, sijui biashara, ni uongo. Hana.
Ni wasanii ya Bongo Flava.
Akipata sio mchoyo, mambo madogo madogo haya, sijui 500,000 nini, sio mchoyo. Lakini mtaji nitamuonea bwana. Hana.
Sasa kwa nini imefika milioni 20 na lakini pia kama kweli nia yako ni njema na thabiti, kwa nini pasiwe na namna ambayo ya kibinadamu ya ambapo yeye anaweza hata kama atachangisha kwenye raundi milioni 2 milioni 3, watu wanaolewa mpaka kwa laki 50,000 na 70, mradi tu wazee wameridhia. Kwa nini wewe unatengeneza mazingira magumu hayo?
Sio mimi. Mazingira hayo aliambiwa na wazee. Of which sidhani kama ni serious sana. Swala ambalo akiwa serious akienda hawezi kuambiwa ila yote ile. Ni yeye tu mwenyewe. Nadhani tu amemtisha.
Sidhani kama ni serious kwamba eti apeleke milioni 20, sio kweli. Watakuwa tu wamemtisha ili aache kuzunguka zunguka.
Tunaweza tukajipambania tukapata hiyo mahari, lakini siku mbili siku tatu tukasikia ndugu yenu kajinyonga, kanywa sumu,
Hawezi. Hamna, kwa hapo nakuhakikishia hawezi, hatuwezi kufika huko.
majuto ni mjukuu.
Hawezi, hawezi.
Eh?
Hawezi. Yaani mimi nikiwa na yule yani natulia, nakuwa sina mambo mengi, sina mahekaeka.
Kwa una muda gani naye hamjafanya tendo la ndoa?
Sikumbuki.
Takriban.
Sikumbuki kwa kweli. Danganya.
Lakini toka mmeachana sasa hivi mna miaka mingapi?
Mitatu.
Hiyo nikisema kuachana sio kwa maana kwamba inahusisha na hilo tendo niloliulizia. Kuachana kwa maana ilikuwa separate. Round round mnamisiana, mnakutana nyumbani au kwake. Jina lako la Kiislamu ile inaitwa Anisa.
Anisa.
Sasa kwa nini hujaita hapa Anisa nani au
Watu hawawezi kunijua, yaani watu wameshanizoea Happy. Kwa hiyo ndio kibiashara Happy ndio rahisi.
kwa miaka hii yote kanisani umeacha kwenda kabisa?
Naendaga.
Masuala ya msikiti
Sijawahi kwenda. Pamoja kama tulibadilisha dini lakini msikitini sijawahi kwenda. Kanisani siwezi kuacha kwenda. Yaani sijui nisemeje. Mengine Mungu tu atanisaidia huko mbele, lakini ujasiri ule wa kwenda msikitini bado sijaupata.
pengine labda ulisababishwa na aliyekufanya uwe hapa.
Msimamo na yeye pia. Nadhani kwa sababu hatukulihalalisha. Sijui. Ngoja tuone huko mbeleni kama nitaweza kwenda.
Sema Dangote mamangu, vitambani vipya pale vimedondoka. Umeona bwana, sofa nakukaribisha. Haya, mimi nitasema nini?
Eh bwana, unyama ni mwingi sana leo kwenye ukurasa wa mbele front page. Mimi kama
Kung Fu Master.
habari zenu, habari zenu tena.
Wacha.
Ehe, tuconnect bwana.
Anyways.